Hatutaki, ndio maana tunasema hata hivyo vyama vingi vituletee viongozi walio wazuri, lakini chama cha CCM isikokaa vizuri kutuondolea viongozi hawa feki wanaotuharibu wananchi. Hatuna basi amani. Kwanza hatuna amani na wewe.
Yule mwenyekiti aliuliza Wairora akasemaje kwamba muulizeni mwenyekiti, na Sanare alipohojiwa Sanare sasa hivi akasema muulizeni mtendaji wa kata anajua hiyo issue.
Ndio. Mtu aliyeharibu hajashikwa mpaka tarehe ya leo, unasema serikali. Kwani ni serikali ndio
Naambia kwa hiyo mwenyekiti wa kata yetu anajua hiyo issue. Sasa sisi tunataka utueleze kwamba wewe unaijuaje hii issue, kwa sababu waliosema hivyo ni mwenyekiti wa jirani ambao tuliita jana kwa kueleza kwamba mbona watu wako wanakuja kutufamia sisi wenye kijiji wa Lemgur. Akasema kwamba muulizeni mwenyekiti wa kijiji, na Sanare kweli alithibitisha hapa sasa hivi akihojiwa na Kusaga kwamba nendeni mkaulize, na akasema, akarudia tena akasema kwamba mwenyekiti wa kijiji pia anajua, mtendaji wa kijiji anajua hili jambo wa kijiji chetu Lemgur, na wewe pia mtendaji wa kata analijua hili jambo.
CCM hainaga makosa, lakini viongozi feki tunaowekewa, ndio maana tunadiriki hata kusema heri tuende vyama vingi. Kwa hiyo chama cha CCM kitutetee, viongozi feki wanaoweka kwenye uongozi wa CCM waangalie na kuichunguza. Sisi wananchi tunaangamia, hatutaki. Hatutaki. Ndio maana tunasema hata hivyo vyama vingi vituletee viongozi walio wazuri, lakini chama cha CCM isikokaa vizuri kutuondolea viongozi hawa feki wanaotuharibu wananchi. Hatuna basi amani sisi na wao.
Kwani mtendaji ana miaka mingapi hapa?
Mimi siwezi kujua ana miaka mingapi, lakini ni mingi.
Lakini ni mingi.
Huyu baba namjua sana pale kata, ana miaka mingi sana. Na tena kwa hali ambayo mimi naulizaga, wanasemaga ya kwamba wana ukoo na ile nyumba ya Lengo Idimaye, kwa hiyo sijui ni wajomba. Kwa hiyo mimi nikimwangalia ni mchomaji wetu wa pili, atakuja kutuchoma, anachoma, anasoma ramani, anapiga hata simu kule.
Anasoma ramani.
Kwa hiyo ndio maana mimi sina amani, namjua sana.
Una mashaka.
Mashaka ninayo, na nasema serikali ije kututatulia jambo hili ya kwamba tunaishije leo kwenye hii kitongoji, kwenye shina hili tunaishije? Maana huyu mtendaji si anatutakia amani, namjua. Namjua.
Hii sio issue ya kiserikali, sio unatoa taarifa. Hii ni issue binafsi. Una ndugu na wale labda.
Niache dereva tafadhali.
Lakini una ndugu na wale.
Tafadhali. Ewe tafadhali, mimi sina bado sina muda wa kunania sasa, nishatoa maelezo.
Lakini wale kule ni wajomba. Mheshimiwa mtendaji, ni wale ni wajomba.
Nishatoa.
Hata huyu mtendaji wetu aliyekuja tuna wasiwasi naye, hajazungumza na sisi, anapiga simu, inawezekana anatuitia watu wengine.
Hamuelewi.
Mungu wetu, Samia yuko wapi?
Hii ni unyanyasaji. Sasa yani unaona watu wanaponyanyasika.
Atutetee wazee wakongwe namna hii.